Michezo ya kimataifa. Ukumbuke kwamba Simba wataingia dimbani Septemba 13 kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli kutoka pale nchini Libya.
Jamaa mwenyewe anania hapo kwa ashaenda kupanga kusema na nini dakika ngapi?
Huu ni mchezo wa kirafiki kujiweka sawa na kujipanga kwenye michuano
Ilikuwa kazi fifi ikasema wewe.
Nani anasema hivyo?
ya kimataifa, Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman,
Sio mlinzi nani huyu jamaa aliyeachia pale mlangoni.
Mbawa.
ambao mchezo huu utaenda kuchezwa majira ya saa 10 kamili za alasiri katika dimba hili la uwanja wa KMC Stadium.
Sema security wa Simba si kazi ya kufanya, si hawana hawa. Kama lile zee hivi, maana ule kweli familia yake kweli inanufaika kweli yule.
Hali ya uwanja iko vizuri kweli kweli na kila kitu kipo
Nakwambia kazini wewe familia yako inafaidika sana uwepo wako kweli.
Mbavu, kuna kazi zingine za kisenge.
katika muonekano mzuri na mazingira yakionekana kuwa mazuri.
Nakuuliza wewe, tuanze kwanza na wewe mwenyewe. Mimi mwenzangu nyumbani nakaanga masaa mawili matatu nyumbani.
Hali ya usalama, jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kuweka mambo kwa sawa zaidi na kila kitu kipo katika muonekano uliokuwa bora zaidi.
Anasogelea kwako eh? Usipochukua hizi dakika 5 hizi zitaisha mwisho wa siku tunani.
Na kuhusu wafanya biashara, nao pia wameshaweza kuwasili hapa kwa ajili ya kufanya biashara, kujiweka sawa ili kuweza kupata riziki ya mara moja ama nyingine.
Ah, kwenda kule kwa ruhusiwe kule. Sometimes usikudanganye sana kioo cha kamera.
Lakini kuhusu mashabiki wa klabu ya Simba, nao pia wameshaweza kuwasili hapa na wako tayari sasa kusubiri utaratibu utakavyokuwa umeingia.
Unaweza kuona shoot unaona mwanga mkali. Wewe weka kadiria tu. Kadiria tu. Sasa ukishaenda kule sasa una
Lakini mchezo huu utaenda kutazamwa kwa bei ya mzunguko ni shilingi 10,000 na VIPA ni shilingi 20,000.
Adobe haijai kumwangusha mtu hata siku moja. Labda ujiangushe wewe mwenyewe. Adobe kama bahari, kila kitu kipo pale.
Kwa hiyo mashabiki wanavyotazama hapo vikundi vya watu wakiwa wanasubiri sasa utaratibu wa kuweza kuingia, na wajasiriamali nilikwambia nao pia wameshaweza kupanga jezi zao hapa kusubiri utaratibu.
Je, wewe unataka kuifanyia nini Adobe?
Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba walishawahi kukutana na Al Hilal Omdurman na Simba kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo na kocha jana Florent Ibenge aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana
Kwa sababu ya njaa nini?
Sasa ndio hivyo.
na jinsi gani klabu ya Simba anaitazama kwa jicho gani, na kumbuke kwamba kipindi cha
Na noma hata majukwaa yao wamepiga mafupi tu. Hajapanda juu sana. Kwa sababu ingefika hadi juu ukuta hapo.
Mimi nilikuwa nahisi labda kwa sababu ya nani?
usajili wa mwalimu ama kocha kabla ya
Space ndogo.
Hamna.
kuajiliwa kwa Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi
Kwa mwalimu wangu katika
Kwani leo tunapewa interview
hiko cha Simba, kulikuwa na sintofahamu kuhusiana na Florent Ibenge
Muombe Mungu. Muombe Mungu
ndio maana huwa anashikaga na mic jirani, ikitokea sio mbaya.
kuhitajika kuja kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakidhani au ile dhana waliokuwa wakiitarajia kwamba Florent Ibenge kuja kuifundisha klabu ya Simba, lakini mambo yameenda kuwa tofauti zaidi.
Ahmed atakuja.
Lakini jana kwenye mkutano na waandishi wa habari dhidi ya kocha huyo Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal, amezungumza na kuwaambia waandishi wa habari kuhusiana na ubora wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba.
Anaweza katinuka. Sababu jana alikuja asubuhi, mazoezi asubuhi alikuja.
Moja kati ya maswali ambayo aliyoulizwa, ameambiwa kwamba vipi ukikitazama kikosi
Sio muda wake wa kuongea, lakini kutokana anaweza kaamua. Akiruhusu sio mbaya, sio jambo baya.
Anaga muda yule, muda wote.
cha Wekundu Msimbazi Simba unadhani kina utofauti na vikosi vingine
yaani katika msemaji ambaye asiyelinga yule.
Huyo mwanangu, vumilia tu mwanangu, tutakuwa sawa tu mwanangu.
vilivyoweza kupita, hali ya kuwa misimu mitatu imeweza kupoteza mataji yao ya Ligi Kuu
Ah, wewe ndio mwenyewe kwa
Kapata
Tanzania Bara
yake
dua sana za watu.
pamoja na kombe la shirikisho au kombe la CRDB Bank Federation Cup.
muda mwingine anasema uongo eh.
Kocha Ibenge amesema kwamba ukiachana na yote hayo,
Hamna kimsimu ule mgumu anasema tutakupiga mawe yule. Wapi?
Usifike Mbagala.
kukosekana ama kuto kupata mataji
Na akaenda mpaka Mbagala.
Siku moja tu aliongea.
ambayo Simba aliyoweza kuyapata takriban ya misimu mitatu ama kupoteza misimu mitatu ya kuto kuchukua mataji makubwa
Yule anayepiga jamani tusamee.
Sasa ipo fair sana, ninachopenda hicho.
katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na hilo taji la shirikisho. Amesema kwamba ukiachana na sababu hizo, moja kati ya vilabu bora barani Afrika
Ali kama mtoto yule.
Sasa utoto mwingi unadanganya, mtu mkubwa sema akili za kitoto.
ni Simba Sports Club, moja kati ya vilabu vyenye historia nzuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan tu michuano ya CAF ni Simba Sports Club, moja kati ya vilabu vilivyokuwa na kwenye ile listi ya rinki za CAF
Mtoto yule. Yaani yule mtoto kabisa. Mtoto wa 92, 93.
Na kama
ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Ibenge ameifafanua kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba na amesema kwamba
Hata akisema aondoke, kwa mfano kama Rushine Sulushana ameondoka kwa sasa hivi yuko wapi? Sana maisha yake muigizaji.
Ah, maisha yake.
kushuka kwa klabu na kupanda kwa klabu ni
Muigizaji hakula nanili
Makoto safi kabisa.
vitu vya
tamthilia gani ile
Ipo
kawaida kwenye industry
hapo matangazo mengine alikuwa
yani, ipo mawio.
ya football
anapata pale.
Mawio Mawio anakula maokoto matangazo anakula na nini, ashapata masponsa wenye hela za maana.
duniani kwa ujumla. Kwa hiyo Simba kupoteza mataji hayo matatu takriban ya misimu mitatu sio shida sana, ila tunaitazama vipi Klabu ya Simba, tunaiangalia vipi klabu ya Simba?
Anajua naenda kuzoa, naye ataondoka muda si mrefu. Nafikiri kama kaondoka kwa Dula. Kwa Dula alikuwa ampi mzigo ndani mpaka ampe hela.
Kwa hiyo klabu ya Simba ni klabu kubwa barani Afrika.
Yaani mtu anaishi naye ndani mpaka
Klabu ya Simba
maisha mengine.
Nini hapa maana hivi everything.
ina ubora kati ya vilabu bora barani Afrika.
Maana kaingia Adobe kwenye maisha magumu.
Ukienda kwenye ile link ama kwenye ile listi ya vilabu 10 barani
Bwana
Ukiona wamevaa mabegi au waandishi.
Afrika unaenda kuikuta pale Simba.
hao waandishi.
Kwa hiyo kuwepo katika ile listi ya vilabu 10 barani Afrika, hiyo inajidhihirisha kwamba Simba sio klabu ya kubeza.
Wana nini, sisi tunajulikana online. Tunaitembea kabisa full package.
Simba ni klabu nzuri na yenye mafanikio makubwa sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tujaonekana, kutafuta tunatafuta. Ila tukionekana kama kikundi chetu hiji utasikia wale kule wenzetu.
Pia ameitolea mfano kuingia mara kwa mara kwenye michuano ya klabu
Kwa mwenye macho mazuri anaweza kaona. Mimi macho yangu sio hata kimtu akicheka mbali.
Pale kuna Fumo, kuna yule nani?
bingwa barani Afrika, hususan na kombe la shirikisho barani Afrika.
Kuna M15 pale.
Amesema kwamba sio kwa sababu wamebahatisha, waliingia msimu wa kwanza,
Na Jones hapo.
Jones nani?
wakaingia msimu wa pili, wakaingia msimu wa tatu na mpaka misimu minne, misimu mitano, wote kushiriki katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika,
Nakwambia yule akimshobokea tu basi alishampiga ukuta.
Hawa hapo.
sio swala la kubahatisha.
Sogea kidogo.
Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa na inaitarajia kwenda kufanya mazuri kwenye michuano hiyo ya shirikisho huko barani Afrika.
Sogea.
Lakini pia amesema kwamba ni kipimo tosha kwetu sisi kwenda kuchuana na klabu ya Simba, ni miongoni mwa vilabu bora na imani ya kwamba hii itakuwa
Jamaa mwenyewe anania hapo kwa shataka kuanza kusema na nini dakika ngapi? Siku mpaka timu ifike akasema wewe.
Nani anasema hivyo?
Sio mimi nani huyu jamaa aliachia pale mlangoni.
moja ya mechi ya kirafiki iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini Ibenge amesema kwamba tumekuja na wachezaji takriban ya wachezaji 15 ambao wachezaji hao wataenda kuwakilisha katika benchi ya kufanya biashara, kujiweka sawa
Mbawa. Sema security wa Simba kazi hawana hawa. Pia wameshaweza kuwasili hapa hivi, maana ule kweli familia yake kweli inanufaika kweli yule.
Kaka ukiwa kazini wewe familia yako inafaidika sana uwepo wako kweli.
ili kuweza kupata riziki ya mara moja ama nyingine.
Babu, kuna kazi zingine za kisengi.
Lakini kuhusu mashabiki wa klabu ya Simba nao pia wameshaweza kuwasili hapa na wako tayari sasa kusubiri utaratibu utakavyokuwa umeingia.
Nakuuliza wewe, tuanze kwanza na wewe mwenyewe. Mimi mwenzangu nyumbani nakaanga masaa mawili matatu. Nyumbani. Anasogelea kwako eh?
Lakini mchezo huu utaenda kutazamwa kwa bei ya mzunguko ni shilingi 10,000 na
Lazima tukae hizi dakika 5 hizi zitaisha mwisho wa siku ndo nani.
Kwenda kulipa kwa ruhusiwa kule.
VIPA ni shilingi 20,000.
Sijali ila nyumbani.
Kwa hiyo mashabiki wanavyotazama hapo vikundi vya watu wakiwa wanasubiri sasa utaratibu wa kuweza kuingia.
Sometimes usikudanganya sana kioo cha kamera. Unaweza kaona shoot unaona mwanga mkali. Wewe kadiria tu.
Na wajasiriamali nilikwambia nao pia wameshaweza
Kama una
Kadiria tu.
kupanga jezi zao hapa kusubiri utaratibu.
Sasa ukishaenda kule sasa unaona.
Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba walishawahi kukutana na Al
Adobe haijai kumwangusha mtu hata siku moja.
kama ujiangushe
Hilal Omdurman na Simba kuweza kupata matokeo.
Hapo hujaangusha mwenyewe.
Kwa hiyo na kocha jana Florent Ibenge aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na jinsi gani klabu ya Simba anaitazama kwa jicho gani, na kumbuke kwamba kipindi cha usajili wa mwalimu ama kocha kabla ya kuajiliwa kwa Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba, kulikuwa na sintofahamu kuhusiana na Florent Ibenge kuhitajika
Adobe kama bahari, kila kitu kipo pale. Je, wewe unataka kuifanyia nini Adobe?
Kwa mfano kwenye njao nini?
kuja kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakidhani au ile dhana
Basi ndio hivyo. Na ndio maana majukwaa yao wamepiga mafupi tu. Hajapanda juu sana. Kwa sababu ingefika hadi juu ya ukuta hapo.
Mimi nilikuwa nahisi labda kwa sababu ya nani?
waliokuwa wakitarajia kwamba Florent Ibenge kuja
Space ndogo.
Hamna.
kuifundisha klabu ya Simba, lakini mambo
Ndio kwa mwalimu wangu katika
Kwa hiyo kutoka interview
yameenda kuwa tofauti zaidi. Lakini jana kwenye mkutano na waandishi wa habari dhidi
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu dada.
Kwa hiyo walikuwa wanashikaga ile mic jirani, ikitokea sio mbaya.
ya kocha huyo Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal, amezungumza na kuwaambia waandishi wa habari kuhusiana na ubora wa kikosi cha wekundu Msimbazi Simba. Moja kati ya maswali ambayo aliyoulizwa, ameambiwa kwamba vipi ukikitazama kikosi cha wekundu Msimbazi Simba unadhani kina utofauti na vikosi vingine vilivyoweza kupita, hali ya kuwa misimu mitatu imeweza kupoteza mataji yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho au kombe la CRDB Bank Federation Cup.
Ahmed atakuja. Naweza katutunuku. Kwa sababu jana alikuja asubuhi, mazoezi asubuhi alikuja.
Kocha Ibenge amesema kwamba ukiachana na yote hayo kukosekana ama kuto kupata mataji ambayo Simba
Sio muda wake wa kuongea, lakini ikitokea anaweza kaamua. Akiruhusu Simba anakuja
Anaga muda yule, muda wote.
aliyoweza kuyapata takriban ya misimu mitatu ama kupoteza misimu
ali katika msemaji ambaye asiyelinga yule.
Huyo mwanangu, vumilia tu mwanangu, tutakuwa sawa tu mwanangu.
mitatu ya kuto kuchukua mataji makubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na hilo taji la shirikisho.
Ah, wewe mwenyewe kwa
Kapata dua sana za
Amesema
yake muda mwingine
watu.
kwamba ukiachana na sababu hizo, moja kati ya vilabu bora barani Afrika ni Simba Sports Club, moja kati ya vilabu vyenye historia nzuri kwenye michuano ya klabu
anasema uongo Hapana, maombi na mna kimsimu ule mgumu anasema nitampiga mawe wapi,
Usifike Mbagala.
bingwa barani Afrika, hususan tu
na akaenda mpaka Mbagala.
simu moja tu aliongea.
michuano ya CAF ni Simba Sports Club, moja kati ya vilabu vilivyokuwa Na kwenye ile listi ya rinki za CAF
Yule anayepiga naye jamani, tusamee.
Sasa yupo fair sana, ninachopenda hicho.
ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Ibenge ameifafanua kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba na amesema kwamba kushuka kwa klabu na kupanda kwa klabu
Ali kama mtoto yule.
Sasa mtoto mwingine unadanganya, mtu mkubwa sana akili za kitoto.
ni vitu vya kawaida kwenye industry ya football duniani kwa ujumla.
Mtoto yule.
Kwa hiyo Simba kupoteza mataji hayo matatu takriban ya misimu mitatu sio shida sana, ila tunaitazama vipi klabu ya Simba, tunaiangalia vipi klabu ya Simba?
Yaani yule mtoto kabisa. Yule wa 92, 93. Saizi yake ya Jamaa alioa na
Kwa hiyo klabu ya Simba ni klabu kubwa
Na kama
Mm.
barani Afrika. Klabu ya Simba ina ubora kati ya vilabu bora barani Afrika.
Hata akisema aondoke, kwa mfano kama Shaina Shaina ameondoka kwa sasa hivi yuko wapi? Sana maisha yake muigizaji.
Ah, maisha yake
Ukienda kwenye ile link ama kwenye ile listi
Muigizaji anakula nanili tamthilia
makoto safi kabisa.
ya vilabu 10
gani ile
hapo
Yupo yani yupo
barani Afrika
matangazo mengine alikuwa anapata pale.
mawio.
Mawio, Mawio anakula maokoto matangazo, anakula na nini, kashapata masponsa wenye
unaenda kuikuta pale Simba. Kwa hiyo kuwepo katika ile listi ya vilabu 10 barani Afrika, hiyo inajidhihirisha
Ameona bora ajivae.
hela za maana.
kwamba Simba sio klabu ya kubeza.
Anajua naenda kuzoea, naye ataondoka muda sio mrefu.
Simba ni klabu nzuri na yenye mafanikio makubwa sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nafikiri kama kaondoka kwa Dula. Kwa Dula alikuwa ampi mzigo ndani mpaka ampe hela. Yaani mtu anaishi naye ndani mpaka
Pia ameitolea mfano kuingia mara kwa mara kwenye michuano ya
Nini hapa maana everything.
Maana wengine ndio kwenye maisha magumu.
klabu bingwa barani Afrika, hususan na kombe la shirikisho barani Afrika. Amesema kwamba sio kwa sababu wamebahatisha, waliingia msimu wa
Ukiona wamevaa mabegi au waandishi.
Hawa ni
kwanza, wakaingia msimu wa pili, wakaingia msimu wa tatu na mpaka misimu minne, misimu mitano wote kushiriki katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, sio swala la kubahatisha.
wana nini, sisi tunajulikana wote online. Tumebeba kabisa full package.
Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa na
Tunaonekana tafuta tunatafuta. Sasa
Ah,
inaitarajia kwenda kufanya mazuri kwenye michuano hiyo ya shirikisho huko barani Afrika.
tukionekana kama kikundi chetu hiki, utasikia wale kule wenzetu.
kwa mwenye macho mazuri anaweza kaona.
Lakini pia amesema kwamba ni kipimo tosha kwetu
Mimi macho yangu sio mabaya, hata kimtu akicheka ambaye
pale kuna Fumo, kuna yule nani, kuna M15 pale.
sisi kwenda kuchuana na klabu ya Simba, ni miongoni mwa vilabu bora na imani ya kwamba hii itakuwa moja ya
na Johnson
Ah, Jones nani yule?
mechi ya kirafiki iliyokuwa nzuri zaidi.
Alikuwa nani? Alikuwa mpinja nani?
Lakini Ibenge amesema kwamba tumekuja na wachezaji takriban ya
kuna poa na
Wile.
wachezaji 15 ambao wachezaji
wanapata nao wenyewe washakujua.